Mambo yanaonekana kuwa magumu katika upande wa viongozi wa Simba Sport Club baada ya jana mabosi wa klabu hiyo kutinga kwenye ofisi ya shirikisho la soka Tanzania yaani TFF na kufanya kikao cha saa 2 ili kumaliza mgogoro uliopo kati yao. Simba wamekuwa na mzozo mitandaoni na TFF kwenye mambo mawili, wakitaka kujua undani wa mkataba mdhamini mwenza wa ligi kuu yaani GSM, na pili kwenye mechi ya watani Barbara Gonzalez aliwashutumu kwa kumzuia kuingia eneo la VVIP na familia yake, ingawa baadaye TFF walifafanua zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Viongozi hao walifika kwenye ofisi hizo wakiwa na ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu pamoja na wanasheria wawili wa klabu hiyo. Habari kutoka ndani ya kikao hicho zinasema viongozi hao waliomba kikao na mabosi wa TFF ili kumaliza mambo kwa amani, wakiomba mambo mawili makuu ya kuweza kuyamaliza, ikiwa moja ni madai ya kutokushirikishwa pamoja na kuomba yaishe kwa kitendo cha Barbara Gonzalez alichofanyiwa siku ya mechi ya watani weekend iliyopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo yote hayo yameendelea kushika hatamu katika sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikaona niendelee kukujuza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kutokea ndani ya klabu hiyo, na mara baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba Simba kwa siku ya jana waliweza kukaa na kufanya mazungumzo kwa ajili ya kujua wapi wanapaswa kuwa na sehemu ipi sahihi katika mwendelezo hichi ambacho kinaendelea. Hichi ndicho ambacho Simba wanaendelea kukipigania na wakitafuta uhuru na wakiendelea kuweka mambo sawa ili kuweza kutaja au kuweza kupata kilicho bora ambayo yanaweza kuwasaidia timu kama timu na kuweza kuleta kilicho bora zaidi. Hata hivyo, TFF wanaendelea kuzungumza nao na wakiendelea kutafuta ambacho kinapaswa kuweza kukamilika. Lakini sisi tunafahamu kwamba Kasongo hili kuzungumziwa juu ya kikao hicho cha maamuzi yake, alikiri kikao kufanyika lakini na hakuweza kuwa na majadiliano yao kwani kilikuwa chini ya TFF, wao walikuwa wasikilizaji tu. Alielekeza ofisa habari wa shirikisho hilo Clifford Ndimbo atafutwe, ingawa alipokea simu alidai hakuwa na taarifa kilichojiri. Hata upande wa viongozi wa Simba waliokwenda kwenye kikao hicho walipotafutwa na simu zao za mikononi ziliita pasipo kupokelewa, huku mmoja wao akidokeza kwamba ilikuwa ni ishu ya siri kati ya pande zote hizo mbili ambapo ziliweza kuweza kutokea. Hichi ndicho ambacho kinaendelea katika kuhakikisha mambo yanawekwa sawa bin sawia, ikiwa Simba wakiendelea kutafuta haki ambao wanahisi kwa upande wao wameonewa, lakini pia wakiendelea kutafuta ufafanuzi kuhusiana na GSM, lakini pia kuhusiana na Barbara Gonzalez kuweza kuzuiwa kutokuingia katika mchezo ule ambao ulikuwa ni watani wa jadi. Viongozi hao walifika kwenye ofisi hizo wakiwa na mtendaji wao mkuu kama ambavyo nimeweza kukujuza, Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again, lakini mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, wakiendelea kuweza kutafuta kile ambacho wanapaswa kuwa na kizungumza. Simba aligomea mkataba wa GSM ambao wameingia na TFF wakiwa wadhamini wenza na NBC kwenye ligi kuu bara na kupelekea malalamiko yao FCC ili mkataba huo uchunguzwe kuhusu vurugu zilizotokea uwanjani siku ya mechi hiyo iliyomalizika kwa suluhu. Barbara alionekana akimrekodi au akirekodi video ofisa wa TFF mwanamke akidai kukataliwa kuingia jukwaa la VVIP akiwa na watoto wake. Hata hivyo, TFF ikatoa ufafanuzi na kueleza nini ambacho anapaswa kukieleza kwa wakati huo. Na muda huu ambao tunazungumza, tunasubiri majibu kutoka kwa mwenyekiti wa Simba lakini CEO kuhusiana na swala la GSM na swala la Barbara Gonzalez kuweza kukatazwa. Lakini kama ambavyo nazungumza, Simba walikwisha kufika katika eneo la TFF ambapo wanataka mazungumzo yenye amani kuweza kumaliza hichi ambacho kinaendelea. Endelea kututazama na kutufuatilia, tutaendelea kukufahamisha taarifa ambazo tunazo na tunazoendelea kukufahamisha na kukujuza, hususan kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili kupata taarifa zetu zaidi. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, endelea kututazama.